Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV, tukiwa ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, na hapa tupo katika ofisi za Manasiki Haji wal Umra Foundation, na hivi leo tumekutana na mahujaji ambayo kwamba wanajiandaa kuelekea katika ibada ya hija mwaka huu 2026 sawa na mwaka 1447 Hijiria. Na leo alhamdulillah tunaye hapa shekhe kutoka kule katika wilaya ya Chemba mkoani Dodoma. Atajitambulisha binafsi, anaitwa nani, anatokea wapi na vipi, una lipi la kuambia Waislamu kuelekea katika ibada hii tukufu adhimu kabisa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Mtume Muhammad, tumefarijika kuonana katika eneo la semina ya kwenda hija. Kweli ama hija ni ibada miongoni mwa ibada zilizotajwa, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kikubwa kabisa tunawaasa kwamba mwenye uwezo huo basi inshallah ajitokeze kuelekea katika nguzo ya tano. Mwenyezi Mungu atubarikie. Lakini mimi hapa nikitoka katika kijiji chetu cha Mondo, wilaya ya Chemba, Masha Allah tumepatikana mahujaji kama sita. Mwenyezi Mungu awabarikie, tukiwemo na shekhe wetu wa wilaya pia yumo. Lakini hapa nilipo katika manasiki hii tunaye ndugu yetu ambaye ni Haruna Hassan Ibn Msala, naye pia anaenda, na wengine na wengine na wengine na wengine. Lakini kikubwa nawatakieni kila la kheri wana Mondo, wana wilaya ya Kondoa, wilaya ya Chemba. Mwenyezi Mungu awabarikieni, na kikubwa tunaombeni dua zenu ndizo zitakazotufanya kwamba sisi tufanikishe majambo ya huko, kwani ni pazito, kwani pana raha, lakini raha hiyo itatokana na dua zenu. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu kutokana na nia tulionayo inshallah, na nyote mnakaribishwa.
Ndio.
Naam.
Labda vipi umeonaje mapokezi ya taasisi hii ya Manasiki Haji wal Umra?
Alhamdulillah, mapokezi ya manasiki ni mazuri, yanapendeza na yanavutia, na kila mmoja anapotaraji basi inshallah awaone viongozi wa manasiki wana mambo mengi mazuri mazuri, wana mambo yanayoboresha, na kisha huruma zao zimezidi kifano. Kwa hiyo mnaombwa kujitokeza panapo majaliwa, waoneni viongozi wa manasiki ili tuweze kufarijika na ibada za hija.
Labda unawaambia nini ambaye kwamba wana uwezo ama mali za kwenda katika ibada ya hija na mpaka sasa bado hawajatia nia kuhusu kutekeleza ibada hiyo adhimu?
Mimi nawaomba ambao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kupata mali watie nia, na kisha pamoja na kuweka nia na wawe na mwamko kwamba kuelewa kwamba ni haki ya kila Muislamu kama tulivyoelezwa, wa man istataa ilaihi sabila, kwa maana njia iko wazi kwa yule ambaye mwenye uwezekano. Kwa hiyo tuwaombe wenye uwezekano na wenye nia, Mwenyezi Mungu awafanisheni na kisha tufike mahala patukufu kutokana na nia zetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie. Naam,
Neno la mwisho kwa viongozi wote wa taasisi ya Manasiki Haji wal Umra.
mimi viongozi wote wa manasiki haji tunawatakia afya njema na kisha na maendeleo yao mazuri, na kisha wao wana moyo huu ambao tumeona katika semina yao, wanatuendesha vizuri vizuri na kutuelekeza hatua hadi hatua, na wanahakiki kwamba wale mahujaji wao wanaowapeleka wanajitambua kwamba wanaenda kufanya nini. Naam, na hapa nilipo na kijana wangu ambaye ni mtoto wa Sheikh Mustafa Ibn Ali Selo pale Kalamba, ni qari'u mzuri sana wa Qur'an, kisha akiambatana na kijana wake Ustadh nani Boki, ni msomaji mzuri sana. Tunawakaribisha katika maeneo ya Kondoa wilaya na kisha wilaya ya Chemba Mondo. Karibuni sana ili mtie vitu vyenu. Hapa tumewasikiliza vizuri. Ni kweli tuna vijana na pia mimi hapa najivunia na vijana wazuri. Kwa hiyo na mimi nawaasa kwamba Mwenyezi Mungu awapende ucha Mungu na mzidi majambo haya kuyafanya kwa ajili ya lillahi na ili mfanikishe. Mwenye kusoma Qur'ani basi ni shifaa kwake yeye, na wale wasikilizaji pia ni shufaa. Mwenyezi Mungu atujalie kwa hilo. Nashukuru pia hapa mbele yangu naye Sheikh wangu Sheikh Ramadhan, pia naye yuko vizuri.
Mwamba wewe.
Mwamba na kabisa.
Chuma cha Kondoa hiki.
Kondoa inamtambua.
Chuma cha Kondoa.
Kondoa inamtambua wakishirikiana na Na mwenyekiti wake anaitwa nani Shekhe?
Rudia bana. Sheikh Ndoro.
Shekhe Ndoro. Mashallah, Mungu awabarikieni.
Ndio, ndio.
Ama hakika bwana Ndoro mashallah yuko vizuri na bwana Sheikh Ramadhani.
Alhamdulillah.
Allah awabarikieni katika wilaya ya Kondoa na wilaya ya Chemba. Allah atuzidishe kila la kheri. Na mashehe zetu inshallah Mwenyezi Mungu awarehemu. Naam.
Kwa kumalizia hapa tunaye ambaye kwamba ni haji mtarajiwa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Usiondoke ustadh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi labda furaha yako leo kuweza kuhudhuria semina hizi, na tunaambiwa umejiandaa na haji ya mwakani baada ya kukosa mwaka huu?
Kwa kweli leo haji mwaka huu nimechelewa kidogo tu kwa sababu nilienda kidogo tu.
Kidogo tu.
Nilienda kumwona ndugu yangu anaitwa Alhaji. Kwa kweli
Kutoka kidogo.
nimefurahi, lakini Alhaji ni ndugu yangu kipenzi changu Land Rover, Alhaji Land Rover Kisukari.
Umefurahi lakini. Vipi? Ndio.
Nilimsindikiza mimi mwaka jana na mimi mwaka huu niliweka nia kwenda, lakini alikuwa na homa kidogo, akaniletea simu, akanipigia simu, ibidi nikamuone.
Mashallah.
Kwa kurudi bahati nzuri nikakuta tena mlango ulioshafungwa.
Mashallah. Oh, mashallah.
Kwa kweli nimechelewa kidogo, ilikuwa na nini nimeweka nia niende mwaka huu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, Mwenyezi Mungu anipe afya njema niende mwakani.
Allahu akbar. Ndio, ndio. Ndio. Alhamdulillah. Unaambia nini ambayo kwamba wana mali na uwezo kwenda kuhiji na bado mpaka sasa hawajatia nia?
Mi naona binafsi nawahusia wafunguke.
Vipi unawahusia? Wafunguke.
Wafunguke wajue imani ni nini na hija ni nini.
Sawa sawa.
Hija alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakulipa mali zako zote utakazokwenda kuzitumia.
Ndio, ndio. Nakushukuru sana na asante sana. Au mambo una la kuzungumza?
Hapana mwamba.
Hana kuzungumza. Mpe
Mimi nilikuwa nasema kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu ambarikie. Huyo ndio mwenyeji wangu amenipokea akiitwa Hassan Ali ibn Hassan Sengeri.
Ali Hassan Sengeri.
Naye ni chuma cha kutoka kule kwa shekhe wetu nani, shekhe wa Masange, Sheikh Sungu.
Chuma cha wapi?
Sheikh Ramadhani Sungu.
Ni ndugu yake na Sheikh Sungu huyu bwana. Lakini amenikaribisha, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake.
Mashallah.
Na mpaka hivi leo ni kwake.
Inshallah asante.
Allah.
Inshallah asante.
Mashaallah, ameniambia twende nyumbani.
Twende nyumbani.
Na mpaka leo niko kwake. Mungu ambariki na amjaze kila la kheri mwakani, Mungu ampe ufunguo kwenda huko inshallah.
Allahu akbar. Allahumma amin. Allahumma amin. Mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika ofisi za taasisi hii ya Manasiki Haji wal Umra, ni tarehe 11 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2026. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khaira. Asante.